Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Tupo na Q-Boy, of course ni mtu ambaye hahitaji utambulisho mkubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye game ya muziki, lakini pia katika mitindo ni mtu ambaye alishafanya hivyo vitu na havikumsumbua of course. Q-Boy ni aje mzee?
Yaani asubuhi tarehe 1, jioni mwisho wa mwezi. Mimi namshukuru Mungu.
Mbwembwe nyingi sana. Mimi sitaki kuuliza kodi zako labda ni shilingi ngapi au ni masuala ambayo yameshapitwa na wakati. Nataka nijue brand zako huwa unaangalia nini sana kabla ya kuvaa kitu.
Muonekano na mtu ambaye na deal naye, kwa sababu unaweza kudeal na mtu ambaye ni mfupi na ukatizama kwamba labda kuna fashion moja ilikuwa ya mashuka mpaka waliita mashuka ya mwendo kasi. Kwa hiyo kama mtu ni mfupi afu ukampa shuka la mwendo kasi, inakuwa inaonekana kama ni mwanamke inaonekana amevaa dera, kama ni mwanaume inaonekana kanzu hiyo. Kwa hiyo unapokuwa una deal na mtu unatizama pia na urefu na muonekano wake alivyo, so itakupa details za wewe namna gani unaweza kudeal naye ili uweze kuintroduce kazi ambayo inaweza kuwa kuendana na yeye. Yaani bidhaa lazima uitafakari ni namna gani unaweza kuintroduce, ukizingatia muonekano ndo kila kitu, kwa sababu usipokuwa na muonekano inawezekana hata introduction ya wewe watu kukupokea wanaweza wasikuelewe.
Bado una maintain fashion pamoja na kutoka upande fulani, nazungumzia WCB. Labda nikuulize kitu kidogo, ni nini hasa ambacho kimekufanya usiwe katika fashion ile ambayo labda ulikuwa na kasi nayo tokea ulivyokuwa upande wa pili?
Unapokuwa unafanya kazi na watu, nikizungumzia yani kama WCB, ni watu ambao ni team, ni familia, ni watu ambao wapo kwenye movement rotation. Sio sawa na unaenda kufanya kazi na mtu mmoja, nikiwa na maana labda kufanya kazi na Young Dee au mtu wa kawaida au Simco. Yani ni wasanii ambao unaweza kufanya nao kutokana na package yao, wigo sio kubwa sana. Kwa hiyo utambulishaji unakuwa ni mdogo kutokana umefanya kazi na watu ambao sio brandi kubwa sana ambayo ipo kwenye mitandao na kuweza kukupa platform ya kuweza kujiintroduce. Lakini moja ya mimi kupunguza spidi sana ni kwa sababu nafanya na watu ambao ni upcoming, pia ni watu ambao mi nahitaji kutumia nguvu nyingi sana kuwapeleka, lakini mwanzo kampuni ilikuwa inatumia nguvu kunipeleka mimi.
Okay, unafanya na upcoming pia. Tuje katika swala sasa la kipato, kwa sababu unajua unapofanya kitu na upcoming kuna kujitolea kwingi sana kuliko kutegemea zaidi kupata. Vipi katika mapato, inakuwa ni sawa au inakuwa inaumiza zaidi, unakuwa unatoa zaidi kupita wenyewe wanachokuingizia wewe?
Mziki kiukweli, ndio maana mimi nasemaga huu mziki na udai, kwa sababu huwa najitolea sana kuliko nachoingiza. Yaani na introduce biashara, na ukizingatia swala la fashion au muonekano kwa Bongo tulikuwa bado. Ndio maana kama unakumbuka kipindi kile Salama alikuwa anakaa kwa kuwakandia watu kwenye video ili waweze kuwa na muonekano na waweze kupendeza. Ila nowadays mimi namshukuru Mungu katika harakati tulizopambana na kuweza kuufikisha mziki ulipofikia, watu wanajielewa, yani kila mtu anadai kwamba bana, huwezi kunifanyisha kolabo, hatujaenda kufanya shopping. Hiyo ni moja ya harakati tulizopambana kwa kuwafanya watu waweze kuwa smart kwa kuintroduce kazi zao, ukizingatia nowadays complain za mavazi sio sana, japokuwa watu tu watasema ha, mbona kafanana na msanii fulani. Kwa hiyo ni moja ya kuonyesha pia wana mapungufu ya kutokupata madesigner wa kusimamia muonekano wao, kwa sababu kujitafuta, unapokuwa unajitafuta lazima utazame wewe unapata muonekano wa wewe kama wewe, bado huwezi kupata hicho kitu kama ukumpata designer au fashionista ambaye anaweza kukuweka kwenye mazingira ya wewe kuintroduce kazi uliokuwa nayo.
Hapo kwenye kuzungumzia msanii kuletewa kesi nyingi au kuzungumziwa sana kufanana na mtu fulani mavazi, labda muonekano katika video, hata pia staili za mtaani, hata kitoka tu kawaida. Hilo swali linamkuta sana mtu ambaye umefanya naye kazi zamani, Diamond Platnumz. Unadhani labda nini ambacho kinakosekana kwake kwa sasa hivi mpaka kesi kama hizo zinamkuta mara nyingi sana, tofauti na ulivyokuwepo wewe hapo?
Mimi naamini kwamba Diamond hana mapungufu yoyote ukizingatia unapokuwa unafanya kitu. Kwa sisi watu ambao tupo kwenye sanaa, kuna kitu unakifanya unazingua tu ili mradi. Unaweza kuvaa sketi Unaweza kuvaa kitu ambacho unajua hichi kitu mimi nataka watu wakizungumzie ili kitrend. Kwa hiyo we usipojua deep na target ya kile alichokifanya hauwezi kukaa. Unapojua ndani hauwezi kukidiscuss. Mtu asiyejua ndo anaweza kusema huyu jamaa amebugi, lakini kumbe yeye alitaka abugi ili we uanze pale kwa kuanza kuizungumzia ile shati alovaa au t-shirt au anapokuwa amezingua. Ila pia kuna umuhimu wa kuwepo na stylish wa kuweza kusimamia swala lako, na naamini anao na wana perform kadri ya kiwango chao. So ila ni sababu tu kwamba angekuwepo Q-Boy angeperform tofauti na wao, kwa sababu mi siwezi kuwa kama wao na wao hawawezi kuwa kama mimi, ila tunazidiana yani upeo wa namna gani tuna introduce kazi zetu. Ila kuna kipindi mi ningetaka tu kusema kwamba Diamond anachokifanya zingui. Diamond anafanya ili wewe uweze kukaa na kudiscuss ili kile alichokifanya. Kama au hutoweza kudiscuss kile kitu, basi itaonekana kufanya kitu, kwa sababu kwenye system au kwenye karakta ya sanaa sio kila kitu chote watu watakizungumzia kwa heri. Lazima watu wakidiscuss kwa shari, as long kwamba watu watakuwa wamekaa na kukidiscuss, kwa sababu unaweza mfano wa karibu kwamba unaweza kukaa una discuss nywele za Diamond, kitu ambacho kinaweza kukuchukua dakika 5 mpaka watu wanagombana, we ile style ndio yenyewe, hii style sio, angekuwepo mtu fulani. Lakini unapodiscuss ndo kuna mtu pembeni hataki kujua au hajaingia Instagram, anataka aingie Instagram kwenda kupeperuzi Diamond kaweka style gani. Kwa hiyo kuna vitu vingine inakuwa ni ujumbe, ila sio paka mtu akusanue, kutokana wewe upo eneo la tukio hauwezi kujua nini kinachoendelea. Ni hayo tu.
Kwa upande wako wewe, kuna siku ambayo labda ushaona kodi zote amevaa Mondi ukaona hapa ningekuwa mimi hii kodi ningeifanya hivi na hivi, hapa kama vile style kama imezingua kidogo?
Kiukweli kwenye swala la style unapokuwa unaiona, mi akili nyingi sana zinakujaga baada ya kuona style ya mtu, kwa sababu unaweza kuona labda umepambana paka kwenye 9, alafu mimi nikaona mbona pale naweza kuongeza kitu kama kofia hivi. Kwa hiyo nakuwa napata 10 kupitia njia ya akili yako. Mimi kuna yani akili yako mimi inanipa mazao ya kupata akili yangu zaidi ya ulipofikiria. Kwa hiyo situmii nguvu nyingi nikianza kutumia akili yako ili niweke akili yangu. Lakini nikianza mimi pia inawezekana na yeye yule stylish mwingine akaona mbona Q-Boy hapa mimi ningeweka hivi nikaweka hivi nikaweka hivi. Ninamaanisha kwamba unapokuwa unajua 9, kuna mtu anajua 10 na kuna mtu anajua zaidi. Ila vipo vitu vingi unaona kabisa hapa mbona mimi ningeipindua hivi nikaiweka hivi. Lakini haimaanishi kwamba udharau kazi aliyoifanya, kwa sababu wewe pia kuna kitu unaweza kukifanya yule akakuweka kwenye seti, so anaijua hili pia unaweza usijui lile pia.
Sawa. Sasa katika 1 mpaka 10, mtu ambaye anamvalisha Diamond sasa hivi kama yupo, unaweza kumpa namba ngapi? Namba 1 mpaka namba 10, rate yake hapo unaweza kumpa ipi?
Mimi siwezi kucomplain sana kwa sababu siwezi kuongea kuhusu anachokifanya. Mimi naweza kusema tu performance yake ni nzuri kutokana na uwezo aliokuwa nao. Ila ukisema ukiniweka mimi pale nilete tofauti, kwa sababu challenge inakuja baada ya kuja mtu mwingine, au challenge inakuja baada ya kutoka mtu anaingia mtu mwingine. Kwa hiyo ukiniweka mimi pale haitakuwa tena ni muda wa maneno, itakuwa ni muda wa kuperform, kwa sababu kitu kama swala la muonekano ni performance ndio inaongea, sio maneno, kwa sababu maneno pia sifa yake ni kuongea vitu ambavyo havipo. Ila Ali stylish wake ambayo yupo, mimi naona kama ana perform vizuri na kadiri anachokifanya mimi naona ni kazi nzuri tu, ila ni moja tu ya kusema sisi kama sisi lazima tuonyeshe ushirikiano. Nitapomhitaji au ataponihitaji mimi, tupeane pia support, kwa sababu hizi kazi unapojiona unajua 9, kumbe kuna mtu anajua 10.
Sawa, uliacha kazi upande ule kule, kuna msanii ambaye ulishamtafuta labda wewe hapo kufanya naye kazi, vitu gani labda sitaki labda umtaji, lakini niambie changamoto ambazo umekutana nazo kutafuta labda wasanii au watu maarufu kwa kuwavalisha, kwa kuwapa style hizo.
Kiukweli sikumtafuta mtu, lakini nimepambana na nikaweza kufungua duka. Kuna duka langu nilifungua linaenda kwa jina la VVO. VVO ni branch Branch yake ilikuwa pale Mwananyamala, ila since nilifungua nilikuwa na wageni wengi sana, hususan wasanii. Lakini pia wasanii walichofanya ni kwamba walikuwa wanakuja wakichukua vitu na wakiondoka. Umempa suruali, jeans na viatu na miwani na kofia, zikirudi kwenye mfuko hamna kofia, hamna miwani, na haleti yeye. Anampa mtu labda boda boda, huyo mwanangu amekuletea mzigo. Ukiingia kwenye mzigo unakutana mbona kuna miwani sasa na kofia? Ah, hizo nitakuletea mwanangu, subiri kuna interview nikiipiga hii nitakuletea. Kwa hiyo unaanza sasa kumtafuta mtu kwa kile ulichokuwa umempa kwa kuweza kumsupport kwenye njia ya kazi yake. So mwisho wa siku unaenda up kwa sababu kile alichochukua labda let's say kofia ni 50,000, miwani 40,000 au 50,000 pia. Tayari ashachukua laki kwenye package yako. Kwa hiyo kesho pia unapotaka kumdesign mtu mwingine lazima uchukue laki mfukoni ukatafute kofia nyingine hivi ndo utafute na miwani ambayo inaweza kuendana na ile style ambayo unataka kumpa msanii mwingine. Kwa hiyo inakukosti bado still kuliko kuingiza, unakuwa unaingia tena mfukoni kwa kujisearch, kwa kumridhisha mtu tu ambaye wewe ulitoa support. So ni jambo ambalo lilikuwa gumu sana. Sidhani na hichi kitu nafikiri haya maradhi yapo kwa wale ambao wanaodili na wasanii. Ni watu ambao sihitaji kumtaja mtu jina, lakini napenda kusema kwamba wasanii walikuwa wameweka rekodi moja ambayo ukienda sehemu wanakuambia tushadili na mtu fulani, wewe hatuwezi, tumeweka mkataba kwamba hatuwezi kufanya kazi. Lakini mimi navaa viatu kwa sababu tayari ni situation ambayo ishanitokea. Mimi kuna video nilitaka kushuti, kuna sehemu nilienda kuomba nguo za asilia, waliniletea majina zaidi ya watu wa sita wa saba, wasanii wakubwa wakubwa pia hawajarudisha fadhila. So kama hawajarudisha fadhila, wanaoumia ni watu gani? Na wanaokuja nyuma upcoming na wale ambao wanaotaka kufanya kazi zao ili waweze kuwakilisha. So kupitia njia ya watu waliotutangulia, wanapoharibu wanaharibu pia na msingi ambao tunaupitia sisi tunaokuja. Kwa hiyo ni moja tu ya kusema changamoto nyingi sana, hususan ukidili na wasanii. Sio wote, kuna baadhi ya wanaorudisha fadhila na kuna wengine wanakuona kama kinyago.
Okay.
Sawa, umeshatamani labda kufanya kazi na Harmonize kutokana labda na muonekano wake wa sasa hivi?
Harmonize cover yake ya kwanza, nyimbo yake inaitwa Aiola. Nguo zake, nguo alizozivaa zile kwenye cover. Unajua msanii mara ya kwanza anapotoka, zile nguo ninazo ndani kwangu mimi.
Message zilikuwa zako au ni wewe ndio uli?
Sasa zikishakuwa ndani kwangu zinakuwa za nani tena? Hizo ni nguo zangu, yani nikiwa na maana kwamba ni mtu ambaye nilifanya naye kazi, hata dunia au Watanzania wengi hawamjui. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni kijana nashukuru ni kijana anajituma, ni kijana ambaye anapambana na yupo kwenye situation ya kuitetea haki yake na kuweza kutengeneza mziki wake. Niseme tu kwamba nishafanya naye kazi na mlango wangu upo wazi kufanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo ikiwa ataona Q-Boy anafaa kufiti hapa, mlango upo wazi, kwa sababu cha muhimu ni sisi kupeana mashavu tuweze kufika na sio kuleteana lawama na kutengenezeana ugumu kwenye kazi zetu, kwa sababu leo mimi naona kama wewe unafiti kwenye nafasi, lakini kisa tu kuna mtu au kuna mtu kaongea tofauti ndo uweze kuninyima. Lakini mimi naamini kwamba mapungufu yangu yatabaki kuwa mapungufu yangu, lakini kwenye kazi deliver kazi yako iweze kwenda vizuri, then kama kuna tatizo nyuma ya pazia tutakaa na kuweza kulisolve, kwa sababu sote so malaika, sote ni binadamu na tunakoseana na tupo kwa kukoseana, na ndio maana tunapatana pia.
Sawa, kuna taarifa kwamba sasa hivi upo kwenye saluni of course, na haijatoka sana katika stylish kwa sababu muonekano unaanzia kichwani mpaka chini.
Okay.
Kuna taarifa kwamba saluni ambayo upo sasa hivi kuna mkono mkubwa wa aliyekuwa mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, Zari. Kuna ukweli labda au ni rumors?
Sio kweli. Sio kweli, ni saluni tu ya mpambanaji mmoja hivi alikuwa anataka mimi niweze kwenda kutoa calls na kuweza kuwasaidia watu, kuwajuza kwamba kuna sehemu, kuna ofisi na watu waweze kusogea, kwa sababu ni Mtu ambaye alijitolea kuweza kuwasaidia vijana mpaka pale kuna vinyozi ambao ni wazuri na kuna vinyozi wapo kwenye class kabisa, so ikaonekana kwamba hii professional Q-Boy anaiweza, kwa hiyo acha aje na aweze kufiti. Kwa hiyo nilifika pale nilitoa mchango kadri ya uwezo, kwa sababu ni watu walinifuata na kuweza kuomba nitoe support, na mimi kama kijana nipo kwenye sanaa na nimeona vijana wenzangu, ili niweze kuwapa support, nibidi niwakilishe wajibu wangu kama kioo cha jamii, na nashukuru Mungu ujumbe umefika.
Okay, tokea mpasuko wa kikazi kati yako na Diamond Platnumz umetokea, je, mlishawahi katika 1 2 3 wewe kumcheki au yeye mwenyewe kukucheki tokea mpasuko wa kazi umetokea?
Diamond yupo na muda sana mdogo wa yeye, hata kwenye mtandao wake mara nyingi sana huwa anaingia na anatoka. Diamond ndio maana unakuta ana manager watatu, ni kwa sababu package yake ni kubwa sana kiasi kwamba unaweza kuona kwamba amefanya kitu ukaona kwamba ameacha kukureply au ameacha kufanya kitu chochote kinayemhusisha yeye, ni kwa sababu package yake ni kubwa kiasi ya kwamba ana vitu vingi vya kufanya. Kitu unaweza labda kuongea naye leo akaja kukujibu mwisho wa mwezi, lakini kutokana na package kubwa, kwa sababu mpaka kufikia wewe inamaanisha awe amemaliza zozo la Lava Lava, Mbosso, Rayvanny na kitu kama hicho. So ni mtu ambaye unaweza kuongea naye, kwa mimi ambaye namjua, ni mtu ambaye unaweza kumwandikia hata message atakujibu, lakini itachelewa. So kuna kipindi unaweza kuongea naye kitu cha leo leo afu akakujibu labda wiki mbili zilizopita kabla, inakuwa haiwezi kuwa tena na msaada, lakini ni mtu ambaye yupo karibu sana na watu wake, na naamini kwangu mimi ambaye nilifanya naye kazi, naamini kuongea na Diamond ni vizuri uongee na Tale, kwa sababu ujumbe unaenda haraka kuliko kuongea na Diamond mwenyewe.
Ulishafanya hivyo, labda ujumbe wako na ukajibiwa kwa muda gani?
Mimi naamini kujibiwa sio lazima kama ndo sheria imetoka kwa Mungu, yani kwamba ni msahafu au Biblia kwamba hakuna kitu kinachoweza kubadilika. Unapoweka na hichi kitu watu wameshindwa kukielewa. Unapokuwa unaomba ombi lako, jitahidi fikisha ujumbe, ila swala la kukujibu inawezekana watu wakakufikiria kumbe wamekuweka kwenye package ya mwaka, so wewe unataka wakujibu kesho. So unapoanza kulazimisha, which means unaanza sasa kuleta sheria zako kwenye kampuni za watu. Kwa hiyo ni swala la kufikisha ujumbe na kuwaomba, then lile ombi ambalo ulikuwa unawaomba wape muda na wao, kwa sababu ni binadamu, huenda wanakufikiria kwenye mwaka ujao.
Sawa, kuna kitu gani labda ambacho kinamkwamisha Q-Boy asiwe kwenye muziki Q-Boy wa Mugachelele labda au Q-Boy wa kipindi fulani? Ni nini ambacho kinakwamisha zaidi hapa?
Support. Support imekuwa ndogo kiasi kwamba unapokuwa unafanya kitu unaona unatumia nguvu nyingi sana wewe kama wewe kwa kuweza kufikisha ujumbe au ngoma, na ukizingatia nyimbo zetu tunazifanya tunahitaji support, lakini support zimebadilika kwa sababu nowadays kila mtu ana msanii wake. Kwa hiyo unapokuwa umekosa ile support ya package ya wewe kupewa support kama ilivyokuwa zamani, unakuwa ukitoa hata ngoma haiwafikii watu wengi kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu zamani ulikuwa tuseme uko na 80% ya watu wanakupa support, wewe unajisupport 20%, yani una 100%, 20 kwako, 80% ya watu wanakusupport. So unapotoka mfano kama WCB una 80%, umetoka WCB tayari 80% hauwezi kuipata tena, ukipata utapata 10 au 20. So wale 20 pia wanakuwa hawana nguvu sana, kwa sababu wao pia hawataki waonekane kwamba kwa nini unatengeneza matabaka, yani kwamba mtu ambaye unamsapoti si hatupo naye labda vizuri, mtu unayemsapoti umepewa ruksa na nani ya kumsapoti. Kwa hiyo yule pia ana hamu ana nia ya kukusapoti, lakini huku pia kuna watu ambao alikujua wewe kupitia njia ya wale watu, hawezi kuacha wale watu kisa amekujua wewe. Kwa hiyo lazima abaki kule alipokuwepo, kwa sababu wewe unapokuja ni mgeni kwao. So package yangu imekuwa ni low, ukizingatia Unapokuwa unafanya mziki alafu support inakuwa chini sana. Kwa hiyo ndio maana unakuta kiukweli, acha tu niwe muwazi, ndio maana unakuta watu wanafanya kiki za maajabu ajabu, ili mradi kwamba mtu asipokusapoti wewe asapoti kiki uliofanya ili uweze kufika mjini.